ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Sasa mimi mtu mwenye akili timamu sasa nikamjadili Mange Kimambi, mwanamke ambaye bule kabisa yule hovyo kabisa. Mimi Mange Kimambi sikumjadili. Angekuwa na akili angekwenda kukaa ughaibuni. Kama Mange Kimambi ni kweli, aje hapa tucheze ngoma hii ya Tanzania. Tupambane na vumbi la nchi yetu, tujenge nchi. Mange Kimambi anakaa anatukana watu huko Marekani kule. Mtu umeshindwa kukaa kwenu, umeenda kukaa uhamishoni huko. Sasa nakusubiri Mange Kimambi uingie kwenye 18 zangu. Wallahi bilahi, kama watu wanakuchelewesha mimi nitakuvuruga Mange Kimambi, na ninakwambia ukweli, utatoka huko umeletwa kwenye pakacha kama samaki. Mimi sitokuchezea. Mimi sichezewi kabisa. Tena Mange Kimambi ukinigusa mimi, na nakupa warning, ushike adabu yako. Yeyote aliita mwanaharakati wa nje akinigusa tu, shehe, mimi natoa jini hapa mtu mzima mzima, jini namtoa hapa. Wallahi na hapa jini namtoa na anatoka na harudi kwa mwanadamu. Mimi siwezi kushindwa kupambana na Mange Kimambi ninayekuona.
Na mtazamaji, karibu katika mahojiano maalumu na Sheikh Mwaipopo. Sheikh Mwaipopo, karibu sana kwa siku ya leo. Ni siku nyingine tena ambayo imetukutanisha kwa pamoja. Kubwa tujaribu kuzungumzia kile ambacho alikizungumza miongoni mwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, Askofu Josephat Gwajima. Miongoni mwa vitu ambavyo Gwajima alivizungumza jana ni pamoja na kwamba anaunga mkono reform, na tukimwangalia huyu ni mwanachama wa CCM. So hii inaashiria nini, ama viongozi kama Gwajima ni viongozi wa namna gani katika nchi yetu?
Ndugu yangu mtangazaji, kwanza nikushukuru kwa kuleta mada hii mtambuka. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kunipa afya, na nikushukuru au niwashukuru waandishi kwa kuja tena leo kwa mara ya pili kunulia masuala ya kuhusu Gwajima. Jana nimezungumza habari hizi, baadhi ya Watanzania kwa 90% wamenitukana sana kwenye vyombo vya habari. Wengine wakasema wewe Mnyakyusa gani, mjinga, hujitambui, Mnyakyusa sio mkweli, mnafiki, Wanyakyusa ni wakweli. Lakini nataka niwarudishe nyuma ili wajue mimi ni Mnyakyusa naisimamia ukweli. Na bahati mbaya Watanzania wengi sana nilivyowaona, ili wakuunge mkono simama watukane tu serikali. Watakusupport sana, lakini hawajui unayoyasema yana athari gani baadaye kwako au kwao. Sasa nataka niwaonyeshe kwamba si kila anayesema serikali kwa ubaya tumuunge mkono. Hapana. Waswahili wana msemo wanasema shetani akijizeeka hujifanya malaika. Ndio mchezo alionao Askofu Josephat Gwajima. Kwa mtu mjinga ambaye hajui kuweka historia, basi anaweza kumuona Gwajima ni mtu mwema sana sasa hivi. Lakini kwa mtu mwenye akili anayejua kuweka historia, Gwajima alikuwa hafai hata kusimama mbele ya Watanzania na akasapotiwa. Hafai kabisa. Kwa sababu historia Gwajima kwanza inasema Gwajima kabla ya kuja Rais Magufuli, Gwajima ndio alisimama pale Jangwani kuambia Watanzania CCM haifai. Ni Gwajima. Nataka leo sasa mnisikilize afu mnilaumu kwa haki. Msinilaumu kwa kunidhulumu. Mimi ni Mtanzania mwenye akili, ni mkweli, na mimi professional yangu ni dini, sio political science. Mimi nimesoma dini. Sasa atakayeona kwamba mimi sifai kwenye dini, kaona yeye, lakini pimeni ninayoyasema. Si kila anayeshutumu serikali si tumsupport, hapana. Gwajima ndio alisimama akamshika Lowassa akasema serikali haifai ya CCM na Chama cha Mapinduzi. Gwajima ndio aliyekuwa na bifu na Makonda na akasema amemlani Makonda duniani na mbinguni, na akasema Makonda hatopata tena utawala wala ufalme. Leo Makonda amekuwa mkuu wa mkoa, amekuwa katibu mwenezi. Hii kwa hiyo ilikuwa ni laana au baraka? Hii ajioni Gwajima kama na matatizo. Leo hii Gwajima ndiyo yeye aliyemtukana baba askofu wa Katoliki wakati ule Kardinali Pengo. Ni Gwajima. Mimi sisemi kwamba naomba msaada kwa Katoliki, lakini nazungumza in general matatizo ya baba askofu Gwajima, watu wayajue. Je, huyu mtu ni mkweli au ana matatizo fulani ya akili au kuna watu wanaomtumia au ni nini? Gwajima huyu huyu baada ya kuja Magufuli akageuka bidu na gombea ubunge. Watu waandishi wakamfuata wakamuuliza, kwani unagombea? Akasema cheo nilicho nacho ni kikubwa sana kuliko ubunge. Ni Gwajima. Watanzania wenzangu, kwa nini mnataka kuendeshwa kwa miemko?
Msipoteze mwelekeo, tulieni. Hii ni nchi yetu wote. Gwajima huyu baadaye tena tukamwona Bidu kakubali kugombea ubunge. Gwajima kagombea ubunge, kapewa ubunge. Sasa narudi, nilikuwa nataka nieleze kwa ufupi sana watu wamjue Josephat Gwajima. Je, anastahili kuyasema haya? Hao astahili? Hii ndio mada yangu. Mimi sipingi mtu kusema demokrasia, yeye aseme, lakini anayesema ni nani na yuko wapi na mwanzo alikuwa vipi? Yeye ndio mtu wa kwanza kuishutumu CCM na yeye ndio mtu wa kwanza kurudi CCM. Sasa mtu hivi anafaa kuwa kiongozi? Hata kuwa askofu si bahati mbaya tu, nimesema jana na nikasema anawadanganya watu. Kwanza uaskofu wake kapewa na nani Gwajima? Nataka niwaulize watu, mimi nilikuwa Mkristo na ujua Ukristo bwana. Na kwa bahati nzuri nimeusoma Biblia naijua, nimetoa jana na maandiko. Timotheo imesema anayetaka kazi ya askofu ametamani kazi njema, yapaswa awe mtu mwenye kuaminika, awe mtu wa mke mmoja, awe ni mtu mwenye kuaminika. Gwajima haaminiki, si mkweli. Swali la kwanza, askofu wake kaupata wapi? Nani alimpa askofu? Nyie mnafikiri kila anayejiita askofu ni askofu? Tunaposikia askofu ni Katoliki, Lutheran, Moravian, Anglican, hawa ndio maaskofu. Na wa Pentecoste kidogo, lakini hao wenzangu na mimi anaenda kujisomesha kama kafeli ya kufeli kuja tangaza mimi askofu. Nani aliyekusimika kwa askofu? Umeangaliwa uwezo wako na jopo gani la watumishi wa Kikristo? Sisemi Wakristo wote, nataka nirudi hapa mnielewe. Sasa swali la pili, mumuone Gwajima kama ni mzee muongo mno. Hafai hata kumsikiliza. Gwajima huyu huyu jana ndio amezungumza kwamba tena ndio nikamwona mzee ni muongo kupita kiwango. Anasema kwamba yeye atabaki CCM. Anyway, baki. Gwajima anasema atabaki CCM, lakini anauzungumza ukweli namna watu wanavyotekwa hii nchi, wanauawa. Lakini sasa nawarudishe nyuma ili muone Gwajima alivyo. Wakati Tundu Lissu anapigwa bunduki, nilikuwa ni wakati wa utawala wa John Pombe Magufuli. Sisemi Magufuli ndo alimpiga bunduki. Tusitende dhambi, mtu akishatangulia mbele ya haki katangulia. Hatuwezi kuwa tunamsema kwa mabaya. Magufuli kafanya mengi nchi hii mema, na alikuwa na madhaifu kama binadamu, sio malaika, lakini hatuwezi kuongelea mabaya tu ya kiongozi, haifai katika misingi hata ya kidini. Tundu Lissu kapigwa bunduki wakati wa Magufuli rais. Wakati anapigwa bunduki Tundu Lissu, yeye na ni Magufuli alikuwa yuko hai, na yeye Askofu Gwajima alikuwa ni askofu bado hajakuwa mbunge. Mbona hakusema kuna jambo baya kama hilo? Mbona hakulani, hakusema chombo chochote cha habari kwamba serikali inaua watu inapigwa? Mbona hakusema? Na mimi sina imani kwamba alipigwa na serikali, la, lakini nazungumza kwa sababu hata hao watu wanaosema wanatekwa, atueleze mtekaji yuko wapi? Mimi ndio hoja yangu ya msingi. Sasa huwezi kunilazimisha wewe Mtanzania omwe popo serikali teka watu. Serikali ni nani ndani ya serikali aliyeteka watu? Tumjue kwanza mtekaji, ndio tumwataki. Oh, mzee sijui Kibanda wa Tanga ameuawa, katekwa mzee, amekutwa ameuawa. Nani muuaji? Hili ndio nataka nilijue mimi Mwaipopo, kwa sababu tusitaki kutengeneza shutuma kwa watu. Lakini namrudisha baba askofu nyuma anaposema serikali ya CCM inapoteza watu, inateka watu. Mbona wakati wa Magufuli hukusema? Kwa hiyo hapa inaonekana ni kweli wewe una chuki tu na serikali ya Samia. Sio kwamba una chuki na watu. Mwanzo alipokuwa Kikwete rais ulimchukia kama Kikwete, ndio ukatengeneza base ya Chadema ili muondoe Kikwete. Amekuja Magufuli ukajifanya ni mtu mwema, ni mtu wa CCM, ukatulia. Amekuja Samia, una beef na serikali ya CCM ya Samia. Kwa hiyo kumbe ni wazi kweli wewe ni CCM lakini una chuki na watu fulani. Huu ndio kweli. Kwa sababu kama swala la utekaji, la upigwaji watu bunduki toka tawala za nyuma watu wameumizwa, watu wamefanyiwa mabaya, mbona hukusema? Hilo la kwanza. La pili, fitina yake alivyokuwa mnafiki mzee. Haya maneno alipaswa ayaseme ndani ya bunge. Yeye ni mbunge. Acha mbunge, yeye ni baba askofu. Anayo nafasi ya kumwomba rais wa Jamhuri ya Muungano na kupeleka hoja zake. Angeenda kumshauri rais. Sasa kama rais angekataa kupokea ushauri, ana vyombo angevishauri, vingekataa kupokea ushauri. Sasa hiyo ndio ilikuwa ya kutoka hadharani kwamba mimi jamani nilimshauri rais tutumie njia hii, tutumie njia, akakataa. Kwa hiyo mimi nanawa mikono, serikali tutaiuliza baadaye. La kwanza. La pili, Gwajima ameenda mbali, yani anataka paka amchonganishe rais na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Sisi watu tuliosoma psychology ya binadamu kidogo tumeipitia psychology. Tunajua mtu akianza tunajua huyu ni mnafiki, huyu mkweli, huyu maslahi. Kwa Gwajima nilichomuona anachohangaika ni unafiki, anachuki baadhi ya watu na tamaa ya uongozi na tamaa ya mamlaka na kutafuta umaarufu kwa lazima. Mtu mmoja jana kanijibu, Mwaipopo, Gwajima ameanza kushika pesa kabla yako wewe, kabla yangu, unanijua maisha yangu mimi. Mimi nimezaliwa na Gwajima. Unajua vitu vingine vya kijinga tu. Yaani wewe unapenda mtu kuliko kiwango. Usimpende mtu namna hiyo. Anastahili kumpenda mtu namna hiyo ni mama yako na baba yako tu. Hata mkeo usimpende kupita kiwango. Utatumwa hata kaoshe nguo utaosha wewe. Usiwe bubusa. Sasa mimi sio bubusa. Mimi nimesoma dini, najua namna ya kiwango cha mapenzi kwa mwanadamu. Sasa Gwajima ameenda mbali, anasema ili nchi iende vizuri, ipate maendeleo, uvilipe vyombo vya ulinzi na usalama pesa nyingi. Ni kweli, mimi sipingi. Kuwalipa watu wanaotumikia nchi ni sawa, kama vyombo vya ulinzi na usalama, walimu wa primary, wa sekondari, mpaka vyuo vikuu, madaktari, hawa ni watu wenye kipaumbele katika maisha ya serikali yote. Lakini Gwajima, kama wewe ni mkweli, wewe ulikuwa bungeni, uliwahi kupeleka hiyo hoja yako bungeni, kulishauri bunge lifanye au unayosema? Mishahara midogo wanaolipwa umeona kwa serikali ya Samia, serikali ya Magufuli, serikali ya Mkapa, ukuiona kwamba inalipa serikali mishahara midogo? Mbona kusema? Huoni wewe unatengeneza unafiki ili vyombo vya ulinzi vikuone wewe mtu bora sana vikukumbatie? Yaani unamchonganisha rais na vyombo vyake. Huoni ndicho unachotaka kukifanya? Sasa niwaambie kwamba Watanzania wawe makini na viongozi wa kiroho kama hawa. Ni viongozi ambao hawafai kusikilizwa hata chembe. Naam, ndugu mwandishi.
Okay, Sheikh Mwaipopo, pengine ni kwa nini haya yote yanajitokeza kwa kipindi kama hiki? Pengine chaguzi kwamba hajawatekelezea wanakawe yale ambayo aliahidi wakati anaingia madarakani, kwa hiyo anatafuta njia nyingine ya kuweza kujisafisha. Ni kipi ambacho kinamfanya Gwajima anakuwa ana wenge kama ambavyo wanasema vijana wa mjini?
Mimi nikushukuru ndugu mtangazaji. Ni kweli Gwajima alitoa ahadi nyingi sana jimbo la Kawe, hakutekeleza hata moja. Na ubunge wake Gwajima alipewa. Na namshangaa anasema anaunga mkono no reform. Mbona anamtaka rais? Tena akaenda mbali akasema kwamba itakuwa ni jambo baya sana kama akatolea mfano wa Simba kama sikosei. Simba inacheza sijui wapinzani hawapo, kwa hiyo itaonekana. Lakini tumuulize Gwajima aseme ukweli wa Mungu. Yeye nafasi aliyopewa alikuwa anastahili kuwa mbunge? Kwa sababu hata kwenye kura za maoni Gwajima hakushinda. Magufuli akamwambia kaa hapa. Hebu semeni ukweli wa Tanzania. Hakushinda, aliambiwa kaa hapa. La kwanza. Mbona kuachia? Kama ukweli ni mtumishi wa Mungu ungesema hii sio haki yangu, ni haki ya huyu. La pili, uchaguzi wakati mzee Magufuli yuko hai. Mimi sina ugomvi na Rais Magufuli. Wallahi billahi, nampenda rais wangu. Kafanya mambo mengi katika nchi. Swali la pili, wewe bwana nani, wakati wa uchaguzi wa Rais Magufuli, mpinzani gani alipewa nafasi ya kusema? Mpinzani gani alipewa nafasi hata kujitangaza hata mwenyekiti wa mtaa? Nchi nzima Magufuli aliburuza. Kuanzia wenyekiti wa mtaa, wabunge, madiwani mpaka rais wote. Tundu Lissu amekoswa koswa, kapelekwa chini ya eskoti ya mabalozi mpaka uwanja wa ndege. Yaani kama vile kuku umemkosa ukapitia manyoa. Ndivyo Tundu Lissu alivyokoswa koswa. Leo mnataka mseme nini? Acheni unafiki wa Tanzania, kuweni wa kweli. Baadhi yetu wa Tanzania wengi ni wanafiki. Tuwe wa kweli. Lingine, swala la kujenga nchi nalo tuligusa kidogo, na mimi naanza kuingia mashaka. Kwa nini wasaidizi wa rais hawaelezi mema ya rais? Kwa nini wasaidizi wa rais hawaelezi kazi anazozifanya? Mfano, Mzee John Pombe Magufuli aliacha miradi mingi hapa, mingi. Tuwe wa kweli wa Tanzania. Mimi niko wazi, tuache unafiki. Kwani hata nikimchukia Rais Samia mimi ndio nitakuwa rais? Au wewe Polepole ndio utakuwa rais? Au Gwajima ndio utakuwa rais? Sisemi kwamba Polepole unamchukia rais, siwezi kukuingilia kwenye siasa zako. Hizo ni wewe, natoa mfano. Au Tundu Lissu ndio utakuwa rais? Haiwezekani. Mungu anampa anayemtaka. Tusimame kwenye ukweli. Ni siasa za kijinga za Kiafrika hizo. Siasa za kijinga. Tena siasa za bure kabisa. Magufuli ameacha miradi yote, mfano mradi wa bwawa la umeme, mama kaumaliza. Mradi wa reli ya mwendo kasi sasa hivi natafuta Kigoma, Inatafutwa Mwanza, inatafutwa wapi, inakwenda. Mradi wa mabarabara maflyover yote Dar es Salaam mama kamaliza. Dar es Salaam yote sasa hivi imechimbuliwa. Nenda hii Bagamoyo Road inakwenda. Nenda mabarabara yote ya mjini huko yanakwenda. Nenda barabara hii kubwa Morogoro Road hii. Iangalie Jangwani sasa hivi inajengwa flyover ya hatari hapo, ambayo yatapita na itakuwa kama Ulaya pale Jangwani inavyosemekana. Ukiangalia ramani yao. Mbona haya hamyasemi? Mnachagua chagua yale mabaya, mnawalisha maneno watu wasiokuwa na uwezo wa kuchanganua mambo. Haya mbona hamyasemi? Na mimi niwaulizeni, nyie mnafikiri mkichukua hata nchi Chadema au NCCR au Kafu ndio sisi tutakutukaneni? Lazima tuwaheshimu. Na tutaambiwa Tanzania lazima muheshimiwe tu kwa sababu ni viongozi wa serikali. Hamkuiba kula, mmepata ushindi wa halali. Hata CCM inapata ushindi wa halali. Mimi na uhakika natembea hii nchi. Mnadanganya watu wa mjini, msije mkasababisha watu wakaingia kwenye vurugu za bure za kila siku kulisha maneno, kwa sababu uongo ukizungumzwa sana unageuka kuwa ukweli. Huu ndio ukweli na usema. Kwa hiyo watu wenye dhamana ya kuisemea nchi, wanasiasa ndani ya CCM na nje ya CCM, ndani ya serikali, jibuni hoja hizi za hawa watu wanaozalilisha taasisi ya urais, wanazalilisha serikali na nchi. Mnataka yatokee kama iliyokuwa Kenya? Watu wa kila siku barabarani wanaenda kuvamia vituo vya polisi, wanachoma moto, wanavamia masupermarket, wanachoma moto, wanapola vyakula, sisi hatutaki hayo maisha. Wewe kama umekosa urais, kosa. Sisi tunachohitaji maisha. Na ukituambia rais mbaya au serikali ya CCM mbaya, mimi siamini. Maisha anatoa ni Mungu. Umesikia? Maisha ya moja moja anatoa ni Mungu, ila nchi inajengwa na watu. Watu hata labda hata dini ya msomi. Maisha ya mtu mmoja mmoja anatoa ni Mwenyezi Mungu, wallahi na hapa. Ila nchi ndio inajengwa na watu. Mungu hawezi kushuka akatujengea barabara, haiwezekani. Watu kawapa akili na maarifa wajenge nchi. Na nchi tunajenga. Labda watu hamkusoma historia nchi yetu. Hii nchi mkoloni ameacha hamna kitu. Katuacha hata chuo kikuu kimoja Tanzania hatuna. Chuo kikuu hatuna. Leo tuna vyuo vikuu zaidi ya 10. Unasema Tanzania tukuendelea? Ulitaka tuendelee vipi? Ulitaka watu wafanye nini? Kwa hiyo mimi nazungumza kama Mtanzania, lakini nimeshangaa. Na nataka nimwambie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namuomba sana kwa heshima na unyenyekevu. Kuna namba ambazo tayari nimeshaziwakilisha na nitaziwakilisha zingine. Jana nimepigiwa namba za nje, lakini nimefuatilia mtu najua yuko wapi, sitaki kutoa hapa kwenye mtandao yote. Nimefuatilia, kanipigia private call inbox, kanitishia maisha. Lakini labda nikwambie, mimi sitishiwi maisha na binadamu, mimi natishiwa maisha na Mungu. Wallahi na hapa. Mwanadamu mimi anitishi katika maisha. Na katika maisha yangu naheshimu vitu vitatu, naomba mvisikilize leo. Vitu vitatu naviheshimu. Jambo la kwanza, namuogopa sana Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi bila nguzo. Huyo namuogopa sana. Jambo la pili, nawaheshimu sana wazazi wangu wawili, mama yangu na baba yangu. Mungu ameshawatanguliza mbele ya haki. Nilikuwa hata waniambie tembea kwa magoti natembea. Jambo la tatu, naiheshimu sana serikali kwa sababu ina vyombo vyake vya ulinzi na usalama, vyombo vya dola. Hivyo naviogopa sana na viheshimu sana, kwa sababu najua nilipo wapo. Na naheshimu viongozi wa dini wanaojiheshimu, ninaheshimu jamii inayojiheshimu, lakini wasikubali kutishwa na mtu wa kawaida. Mimi natishwa na dola, natishwa na Mungu basi, lakini watu hao wa kawaida mimi usijaribu kunitisha. Hapana. Dola ikiniita nitakwenda tatii, sababu ina mamlaka kwangu na kwa watu wengine. Lakini sio wewe mtu tu nilazimishe. Baba askofu amesema, askofu wako wewe, mimi sio wangu. Yeye ana haki ya kusema na mimi na haki. Tushindane kwa hoja. Hii ndio Tanzania yenye demokrasia ya kweli. Usipende kunitisha tisha. Mimi sitishwi. Sasa nataka nieleze kabla sijaeleza la mwisho. Kuna watu wengine wameniuliza kuhusu mafuta ya ndugu waandishi. Nataka niwaambie kwanza, mimi sio mganga wa kienyeji. Nataka wajue watu, mimi sina tuguli hapa wala hilizi. Na ukija kwangu hapa uje umejiandaa. Usifikiri mimi natisha watu, mimi sitishi watu, ila utaumia kupitia mafuta haya. Hii ni zeti zeituni inatoka Palestine. Zeti zeituni ni mafuta ya hatari sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika Qur'ani surati Nuru. Ni nuru juu ya nuru. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayataja. Jambo la pili, mafuta haya brother siyatengenezi mimi wala yatoki hapa. La tatu, Tanzania kuna mafuta yanakuja yanaitwa olive oil, olive oil. Ile inawekwa kwenye masupermarket kwa ajili ya kula watu wenye cholesterol. Sasa hii ni kwa ajili ya tiba ya mtu mwenye shetani. Na watu wengi sana maisha yanaharibiwa na washirikina. Mtu anaharibiwa maisha, ukishika pesa haikai, ukitafuta pesa upati, nyumbani inakuwa familia yenye migogoro, wewe na mkeo na watoto. Mzazi unachukiwa mpaka na watoto, unaitwa mchawi. Watoto wamheshimu mzazi. Maradhi yanakuwa yametahaluki sana katika familia. Ukioa ukae na mke, mtoto wa kike haolewi, kijana ukioa unakimbiwa. Yaani maisha yako yanakuwa shida, maradhi yasiyotibika. Maofisini watu mnalogana mno mpaka mtu analazimika kutembea na hirizi mfukoni. Kwani utembee na hirizi alafu utakufa utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Tumia mafuta haya mpaka asubuhi na jioni. Na wallahi hii chupa ya mafuta hata ukiweka ofisini kwako kwenye drawer au nyumbani kwako, hata kama kuna mchawi namna gani apiti. Ningeonesha picha nyingi watu wanavyoanguka hapa na mashetani na wanavyotibu, lakini sipendi kuingia kwenye aibu za mtu. Tiba ni aibu ya mtu. Tunapatikana hapa Magomeni Kagera kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Tupo Magomeni Kagera. Ukifika Magomeni Kagera, shuka pale petrol station ya Oilcom. Nipigie simu muda wote, mtu wa dini yote, kabila yoyote, wallahi nitakupokea. Hii chupa moja ni shilingi 20,000. Watu wa mikoani tunawatumia. Ili naomba usiniulize nitayapata vipi, tunakutumia kwa njia ya basi. Watu wa nje ya nchi tunawatumia kwa DHL, wanalipa wenyewe gharama. Labda niseme dalili zingine za mtu aliyelogwa ni kulala usiku unaota ndoto za kutisha, unaota unakutana na wanyama au mizimu, kushindwa kushiriki tendo la ndoa kwa mkeo, kwa mumeo, ukizaa watoto wanakufa, ukibeba mimba inatoka. Kijana kutafuta kazi upati kazi, na Mungu akutumbiwa matatizo. Watu wengi wanafikiri eti dhiki ni mpango wa Mungu. Dhiki sio mpango wa Mungu. Matatizo ni mpango wetu binadamu sisi wenyewe, kwa roho zetu mbaya na visokolo kwinyo. Kwa hiyo utapata hii chupa. Na kuna watu ambao wana matatizo ya muda mrefu sana, anakuwa akikaa anasikia vitu vinatembea mwilini kama siafu, au kifua kinauma sana kama amebeba mzigo mzito, miguu inakuwa inakufa ganzi kila wakati, mgongo kwa unamuuma sana. Brother, tumia mafuta haya, yatakusaidia sana. Na hasa watu wenye mikosi na manuksi, jiulize kwa nini kila unalifanya halifanikiwi. We umelogwa. Kuna watu wanalogwa, familia yote inakuwa ya mikosi tu. Nipigie simu muda wowote. Kama uko nje tumia WhatsApp, kama uko ndani ya nchi tumia namba ya kawaida ya hii ya Vodacom ni 0756 36 19 06. Watu wa dini zote, sina chuki na dini ya mtu, ila na chuki na tabia ya mtu na matendo ya mtu. Tunapatikana Dar es Salaam, Magomeni, Kagera. Kwa mikoani tunakutumia. Sasa nimalize kidogo, nimalize na vitisho baadhi vya watu, labda niwaeleze. Nataka ili nizungumze la wazi. Mheshimiwa Rais, kwanza tukushukuru kwa kazi unazozifanya. Rais ni rais tu, hukutaka wewe kuwa rais, Mungu ndo kakuweka hapo. Na nimshukuru Aikaeli Mbowe. Mbowe kaonesha leo ukomavu wa kisiasa, na zile ndio siasa. Chadema, muigeni baba yenu Mbowe, ile ndio siasa. Acheni chuki. Chuki haitupeleki popote. Ukitaka kujua kwamba kuna watu wana siasa za dogma, leo atasema hili, kesho kasema hili. Mimi nawataka niwashauri Chadema, niliwashauri toka mwanzo, na watu wajinga wasiokuwa na upeo wa kufikiri. Ujinga sio tusi. Ujinga ni mtu ajui kitu. Hata mimi ni mjinga kwa nisichokijua. Kuna watu wajinga sana. Wakimpenda mtu hawaangalii mabaya na wakimchukia mtu hawaangalii mema. Huu ni ujinga. Nendeni kwa Mbowe akufundisheni siasa, watu wapinzani wa Chadema. Mbowe amekomaa na ameiva kisiasa. Siasa sio uadui. Sasa ile reformu yenu anayekudanganyeni hata baba yenu Askofu Gwajima, reformu mwezi wa 8 uchaguzi. Hiyo reformu CCM atakusikiliza muda gani? Ana muda wa kukusikiliza? Yeye anahangaikia kutafuta kula zake. Na kazi ya chama chochote cha siasa ni kushika dola. Sasa nikujibu wewe unanitishia usalama, mimi niseme hivi, mimi nitafia nchi yangu na nitamfia rais wangu. Mimi nimekula kiapo na nimeapa nitamtii rais, nitatii serikali, Nitaheshimu nchi yangu na uzalendo ndio misingi ya maendeleo yangu. Uzalendo. Na ukiwa na dini bila uzalendo, we huna dini, ni mtu mzwazwa tu. Kwanza dini, uzalendo lazima uwepo. Kama wewe ni mchungaji, ni padri, ni shekhe, ni maamuma, Muislamu, kama huna roho ya uzalendo, wallahi na hapa wewe dini huna. Mimi msimamo wangu nataka niwakupeni leo. Mkono wangu wa kuume wa kulia nitaibeba Qur'ani yangu na mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabeba mkono wangu wa kulia. Mkono wangu wa kushoto nitampambania rais wangu na nchi yangu. Sasa kama damu yangu itamwagika nchi hii, itakuwa ni laana kwa watakaoimwaga na itakuwa ni baraka kwa wale watakaonitetea na kusimamia katika mifumo mizuri ya nchi. Mimi nitapambana nchi yangu kuhakikisha imepata utulivu, sintomdhulumu mtu wala kumtukana mtu wala kumdhalilisha mtu. Lakini ukweli tutausema, tuache propaganda za uongo. Hii nchi ina demokrasia nzuri, ina uhuru wa kutosha. Kila mmoja na haki ya kutafuta maisha, kila mmoja na haki ya kuabudu anachotaka, kila mmoja na haki ya kwenda anakotaka. Tusidanganye watu. Wewe ukituambia serikali haifai, anaifaa ni nani? Na kama Gwajima unafahamu watekaji, tuonyeshe. Mimi siwezi kuunga mkono kutekwa mtu, kwa sababu unapomteka mtu unamuua mtu. Nitaungaje mkono? Na Mungu ndani ya Qur'ani amesema usiue, ndani ya Biblia amesema usiue. Nitakubalije mtu auawe alafu mimi niunge mkono? Kwa nini uwe mtu mjinga namna hiyo? Mimi siungi mkono kutekwa watu, lakini nakataa maneno ya uongo, kuichonganisha serikali na raia wake, kuchonganisha serikali na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Tusilete maneno ya uongo. Acheni kabisa. Mnataka mfanye kama vile Kenya? Mnataka mfanye nchi iwe kama Kenya? Mpaka rais wa Kenya anajenga kanisa Ikulu, ule ndio uongozi? Unajenga kanisa Ikulu, kweli ule ndio uongozi? Ruto anajenga kanisa Ikulu, ule ndio uongozi? Watu wanatoka wanaandamana, wanavunja maduka, wanavunja vyanzo vya maisha ya watu, ule ndio uongozi? Sasa Tanzania sisi hatuko hivyo. Ikulu alijengwa kanisa wala msikiti. Wewe imani yako msikitini na wewe imani yako kanisani. Maelezo kwa waandishi wa habari, kujitetea mahakamani. Hapa tunataka uzalendo tu. Khalas. Kwa Gwajima, kama kuna watu wanakuona wewe ni mtumishi wa Mungu, mimi siamini kama ni mtumishi wa Mungu. Kwanza askofu, nataka nimalize na hili. Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, nimesimama mbele yenu. Na unavyojua Ukristo mimi, askofu hawezi kugombea kwa, hawezi kuingia kwenye siasa. Askofu ni chombo kinachoheshimika. Askofu hawezi kuwa mwanasiasa hata siku moja. Akafanya nini? Gwajima, umeacha kuhubiri watu kanisani, unakwenda kwenye siasa. We muongo, sio askofu. We unaganga njaa tu. Ukimwona shekhe au askofu anaacha dini anakwenda kwenye siasa, huyu muongo. Alafu jana anajifanya eti oh, kanisa limefungwa na makanisa 2000, wachungaji 2000. Gwajima, muogope Mungu. Na makanisa 2000 yako wapi? Umeyajengea wapi? Kwanza wewe una makanisa, wewe una makanisa, wewe una ministry. Ministry ni sehemu za maombi. Kama vile mimi niona kituo cha dua hapo utasema ni msikiti. Jambo la pili, Gwajima, sema ukweli, muogope Mwenyezi Mungu. Ina maana hujui wewe kwa nini serikali imekufungia? Nimalize na hili, Watanzania. Mnajua tusifanyane si kama mabubusa. Mimi sio bubusa, mimi sio toi. Mimi niko very careful. Niko attention. Kilichofanya wamfungie makanisa ni kile kwenda kuzungumza mambo ya siasa madhabahuni. Amefanya press ya kwanza, ameita waandishi ofisini kwake. Serikali haikumgusia imani yake wala haikumwambia afunge kanisa. Siku ya Jumapili akageuza madhabahu ya Mungu kwa imani ya Kikristo ndani ya kanisa kuwa sehemu ya ukumbi na uwanja wa kuzungumza siasa. Serikali ikawahi ikamwambia funga. Kwa nini wamefunga nchi nzima? Ina maana wangefunga Dar es Salaam, wangeenda Mbeya kanisani akasema. Wakaona wafunge yote nchi nzima ili hali ya amani ipatikane, ataendelea baadaye na mambo yake ya kiimani. Na sio jambo la kwanza kufunga nyumba ya imani. Serikali niwaambie, ilishawahi kufunga msikiti pale Arusha. Ilishawahi kufunga msikiti Mwembe Chai. Sisemi kwamba eti kwa kweli funga msikiti lazima ifunge na kanisa. Siwezi kusema hivyo. Mimi sina chuki na Ukristo au Wakristo. Mimi nikitoka Dar nikienda Mbeya ndugu zangu wa Kristo, nikitoka Mbeya nikienda Mwanza ndugu zangu wa Kristo. Baba yangu kazikwa na Ukristo wa Katoliki, shangazi zangu wamezikwa na Ukristo wa Kilutherani, baba zangu wadogo wamezikwa na kanisa la Lutherani, na nimekwenda paka kaburini.
Nimeshika maiti ya baba yangu naweka kaburini. Sasa utaambiaje mimi na chuki na Ukristo? Dada zangu wote hivi nakwenda nyumbani nikitenda hata wiki ijayo nakwenda kukaa na dada zangu Wakristo. Shemeji zangu, wajomba zangu wanakuja hapa kwangu Wakristo wa Lutheran. Na wanakwenda kanisani na wanarudi na wapa chakula. Brother, dini yangu Kiislamu imesema tusikalishane katika dini. Kwa mimi nazungumza nchi. Mngeiga siasa za makomrade kama kina Dr. Emmanuel Nchimbi. Yaani ni makomrade ya siasa. Nchimbi uongozi umemtafuta, hakutafuta. Alipewa balozi na Rais Magufuli, amemaliza muda wake karudi, chama kimemuita ukatibu mkuu wa chama. Watu wakakaa wakaona hiki kichwa, makamu wa rais utagombea. Wale ndio watu wanaofuatwa na uongozi. Uongozi ni nyota. Unafikiri uongozi ni kutomboka tomboka tu kwenye vyombo vya habari?
Kuna dada anajiita mwanaharakati ambaye yeye yuko nje ya nchi lakini anawajaza sumu wa Tanzania na ndo tumeona anawapa pressure sana, anaitwa Mange Kimambi. Huyu pia tunaweza tukazungumza lolote kuhusiana na yeye.
Sasa mimi mtu mwenye akili timamu sasa nikamjadili Mange Kimambi. Mwanamke ambaye bule kabisa yule hovyo kabisa. Mimi Mange Kimambi sikumjadili. Angekuwa na akili, angekwenda kukaa ughaibuni. Kama Mange Kimambi ni kweli aje hapa tucheze ngoma hii ya Tanzania. Tupambane na vumbi la nchi yetu, tujenge nchi. Mange Kimambi anakaa anatukana watu huko Marekani kule. Mtu umeshindwa kukaa kwenu, umeenda kukaa uhamishoni huko. Sasa nakusubiri Mange Kimambi uingie kwenye 18 zangu. Wallahi bilahi, kama watu wanakuchelewesha mimi nitakuvuruga Mange Kimambi, na ninakwambia ukweli, utatoka huko umeletwa kwenye pakacha kama samaki. Mimi sitokuchezea. Mimi sichezewi kabisa. Tena Mange Kimambi ukinigusa mimi, na nakupa warning, ushike adabu yako. Yeyote aliita mwanaharakati wa nje akinigusa tu, shehe, mimi natoa jini hapa mtu mzima mzima, jini namtoa hapa. Wallahi na hapa jini namtoa na anatoka na harudi kwa mwanadamu. Mimi siwezi kushindwa kupambana na Mange Kimambi ninayekuona.
Na anaizungumza serikali vibaya na anaichafua, anaendelea kuzungumza vibaya na Watanzania, baadhi ya Watanzania wanamwamini. Labda nawaambia nini Watanzania?
Kwanza nikwambia Watanzania wengi shekhe ni darasa la saba. Wengi sana darasa la saba. Mtu mwenye akili timamu huwezi kumwamini Mange Kimambi. Kwanza ni mtu ambaye hana adabu. Yaani tuzungumze tu shekhe ukweli. Hivi mtu kama Mange Kimambi hata umkute mdogo wako anakuambia ndio mke wangu, utamwona na akili kweli? Kwamba mimi nimemuoa Mange Kimambi, huyo ana akili? Utamwambia bwana mdogo wangu nakuheshimu. Sasa Mange Kimambi anaweza kazungumza taasisi ya urais? Mange Kimambi aizungumza serikali yangu inayoleta madawa, imejenga mashule. Leo watoto wa maskini brother wanaanzia darasa la 7 mpaka form 6 bure. Watanzania kweli? Hata haya machache hatuoni kuwa ni ya heri. Mtu anasema ni haki yetu, ni haki yetu kweli serikali kufanya, lakini hatuishukuru hata kwa kutupa haki. Serikali imekupa haki, huwezi kushukuru hata kwa kukupa haki yako. Kwa nini mwanzo kupata hiyo haki amekuja kukupa wewe? Mshukuru na hata kukupa haki. Kwa ni Watanzania tufike sehemu tubadilike, tujivieke joho la uzalendo. Tusikubali kuwa tunaisema serikali yetu kwa watu ovyo. Tujaribu kuwa wazalendo. Uzalendo ni kitu muhimu sana katika maisha brother. Unaweza kuwa na dini lakini huna uzalendo. Hatuna uzalendo wa Tanzania. Hiki ndio kinachotuumiza na kitatuumiza sana. Kwa mimi niwashukuru sana ndugu waandishi. Mungu awabariki.
Tumalizie na mafuta ya mwisho hapo, unazungumza kuhusiana na mafuta.
Mafuta yapo, mtu akihitaji atakuja na atapata. Huu ni moto kwa shetani na watu wenye nuksi na mabala. Mtu yote anaweza kaja kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Yaani serious brother. Haya mafuta ni hatari, yanatoka Palestine. Na mtu anaweza kaja akaona tu. Wanawake wengi wanakuja hapa, wanaume wanakuja, watoto wanaletwa, wanaoshindwa kusoma na kadhalika, maradhi mbalimbali. Kwa hiyo naomba utafute siku moja, siku uje uniulize kuhusu mafuta, nitakueleza mambo mengi sana kuhusu mafuta haya. Nipo Dar es Salaam. Mimi niishie hapa. Niwashukuru sana ndugu waandishi. Mungu awabariki. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.